Sipendagi kufikia kwenye nyumba ya mtu mpaka niwe nimemwamini sana. Nilifikia kwenye nyumba ambayo amenifikishia yeye, tukafungua mlango, nikayaweka chini ya meza, nikafunika na handkerchief, nikaondoka. Tumefika kweli, nikahubiri, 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 nikahubiri. Roho wa Mungu ameshuka, tunasema amen. Naangalia hivi, pasta simuoni. Kumbe wakati nahubiri alienda akachukua, alikuwa ameshanunua, kuna sumu inaitwa nyongo ya mamba. Akaenda akalifuata lile chupa kule chumbani kwangu, akafungua, akatumbukiza ile sumu, akafunga, akatikisa, akaweka hapo. Akajua nitakunywa. Akachukua familia yake, akachukua gari, safari. Ndugu yangu, nikatoka jukwaani na kiu ya hatari, nikayafuata maji yangu dasani kabisa, nikaiangukia. Mungu wangu, kule kunywa chini, miezi 6 yote bodini. Meseji mpaka leo zingine ninazo, alinitumia anasema, rest in peace Katekela, kiburi chako cha jukwaani hatutakisikia tena. Lakini ni mtumishi. Bwana atusaidie.
Amen.
Tushangae au tuache wokovu? Tuseme sasa kanisa limebadilika tuviache? Hapana. Yesu ametuambia mtakuwa ni watu wa kuchukiwa kwa sababu ya jina langu. Wao watawasaliti na watawaua.